Nasi mtangazaji wako. Kuna mwingine anasema wewe sio mtangazaji wangu bwana. Okay, mtangazaji ni mimi, naye kusogezea matangazo ni mimi, niliyeko mbele yako ni mimi. Ni mimi bwana, jina langu hilo hapo. Kuna mwingine hawezi kusoma, yeye anasikiliza tu. Mimi ni Salome Mlay. Tugeukie sasa katika upande wa michezo na burudani. Doto anasema ni jambo la kumshukuru Mungu sana, sisi wazima huku Musoma. Okay, say hello to my cousin Musoma pale. Fidelix Vintan aka Cuba kutoka Mtamba Mozambiki anasema kila laheri watani zangu Simba leo. Eric anasema anawapata vyema nikiwa Mozambique. Leo tumepata watu wengi kutoka Mozambique. When we say jamani, na biti jipya najikuta na leo mimi naongea Kidhungu. Nitaka kusema hivi, utakapokwenda utatukuta, ulipo tupo, kule unakoenda kabla hujafika unatukuta, tupo na wewe 24/7, masaa 24 ndani ya siku 7. Ni nani hao? Ni Imba Nasi Radio. We kutupata ni bando lako tu, hivyo tu, ni hivyo tu. Eric anasema nakupata vyema. Asante sana Eric. Msalimie kaka hapo, kaka unasalimiwa. Kaka atakuja muda si mrefu. King James anasema my love. Oh, nyie nina my love weng. Nani anataka? Na, ukitaka my love njoo kwangu, mimi ninao wa kutosha. Unaona ukipendwa vizuri hata vibe la kipindi unakuwa nalo. Naliangazia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema onyo kali, onyo kali kina Tomaso. Meiona hiyo picha, lakini kwenye onyo kali kuna watu ni kina Tomaso. Okay, mmeiona wanasema onyo kali, Baka amtaja Doumbia mtihani kwa Singida Black Stars. Yo. Kauli hiyo imekuja wakati Simba ikijiandaa kwa mchezo mwingine muhimu wa ligi dhidi ya Singida Black Stars, huku Baka akitajwa kufanya mabadiliko kwenye kikosi kutokana na dash dash dash. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili na wa tatu. Singida Simba Sports Club ligi kuu bara leo Jumamosi saa 12 kamili jioni pale Airtel Stadium Singidani kwa Walima Alizeti. TPL leo Jumamosi, Geita Gold watacheza na Kagera Sugar saa 2:30 usiku pale Bukombe Geita. Zile show ndio leo. Gazeti linanikimbia. Zile show ndio leo. Man United mpya inaanza kusaka ubingwa. Kanuni mpya, msimu mpya umeanza na mabadiliko ya sheria ikiwemo kudhibiti tabia za wachezaji. Adhabu kwa kupoteza muda, usizidishe sekunde 5. Goal kicks, adhabu yake mpinzani anapewa kona, mpira wa kurusha faida anapewa mpinzani. Matumizi ya VAR, kadi nyekundu ya moja kwa moja ikibainika makosa katika kadi ya pili ya njano. Hull City watacheza na Man United saa 8:30 mchana. Everton watacheza na Palace saa 11 kamili jioni. Ipswich watacheza na Sunderland saa 11 kamili jioni. Ni kali za leo Jumamosi, na habari hizi utazipata ukurasa wa 7, wa 8, wa 10, wa 11 na wa 20 kwenye gazeti la Mwana Sport. Pantev agusia kinachoibeba Yanga ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. King James anasema ni mimi bana. Okay, King James anasema vile una vibe na kupenda zaidi King. Nimeona ujumbe wako, vibe likaongezeka. Jamani, kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Adil anasema nakupenda sana, karibu kwetu Njombe. Naitwa Adili Mbwani. Asante sana Adili, nitakaribia huko. Niliambiwa Njombe kuna maparachichi na mimi ni mpenzi mzuri sana wa maparachichi. Niliambiwa nikila parachichi basi nitakuwa nikaambiwa cousin, ukila parachichi utakuwa na ngozi kama ya mtoto, and that is what I want. Selemani anasema umeolewa dada au nimemisi sauti yako? Hapana, sijaolewa.
Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Dr. Nchemba azungumzia fursa za AFCON Tanzania. Baka atabiri mchezo mgumu kwa Singida Black Stars. Etienne ajipa matumaini TRA. ZRA kuanza kukusanya kodi viwanja vya michezo, kumbi za starehe. Habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti la Habari Leo michezo, habari kubwa inasema Mwigulu ataka kasi ujenzi viwanja vya mazoezi, Simba kuishusha Yanga kileleni. Mimi ni nani nisipite na hii habari. Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajia kuendelea leo kwa michezo miwili ya mzunguko wa tatu. Katika michezo hiyo, Singida Black Stars itaikaribisha Simba katika uwanja wa Airtel mkoani Singida, huku Geita Gold wakiikaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa Bukombe mkoani Geita. Simba inashika nafasi ya pili nyuma ya Yanga ikiwa na pointi 6 baada ya kushinda mechi mbili, wakati Singida Black Stars ina pointi 4 katika nafasi ya tatu baada ya kupata ushindi mara moja na kutoka sare mara moja. Kama Simba itashinda mchezo wa leo itakuwa na pointi 9, hivyo kuishusha Yanga yenye pointi 6 kileleni mwa msimamo wa ligi. Nayo Geita Gold ina pointi 3 katika nafasi ya 7, huku Kagera Sugar ikiwa na pointi 1 katika nafasi ya 13 baada ya zote kucheza michezo miwili. Akizungumzia mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Steve Barker alisema maandalizi ya kikosi chake yamekamilika na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Malengo yetu ni kuhakikisha tunashinda na kuondoka na pointi zote tatu, lakini haitakuwa mechi rahisi kutokana na ubora wa wapinzani, lakini tumejipanga, lengo likiwa ni ushindi, alisema Barker. Alisema Singida ni timu ngumu na ina wachezaji bora, lakini wao ni timu kubwa yenye uwezo wa kupata ushindi kwenye mazingira yoyote. Naye kocha mkuu wa Singida Black Stars Papi Kimoto amekiri kuwa mchezo huo utakuwa mgumu, lakini amesisitiza kuwa lengo kuu la timu yake ni kupambana kuondoka na pointi 3. Hatutakuwa na muda mrefu kufanya maandalizi tangu mechi iliyopita, lakini tumeutumia vizuri muda mchache tulioupata kujiweka sawa, kwa sababu tunajua umuhimu na uzito wa mchezo huu. Pia aliwatoa hofu mashabiki kwa kueleza kuwa amewaandaa kimkakati na kisaikolojia vijana wake kwenda kupambana uwanjani ili kuhakikisha wanaibuka na ushindi na kupata pointi 3 nyumbani. Simba kuishusha Yanga kileleni leo. Nilimsikiliza mchezaji nilimsikiliza huyu msemaji wa klabu ya Simba anasema klabu ya Singida ilitengenezwa maalum kwa ajili yao, huwa wanawakazia sana. Lazima mpate kazi. Yani hata mkipata ushindi unasema wa hii ni halali. Wewe huwezi kulala nyumba yako nzuri umeijenga, umehangaika, umetafuta pesa, umejenga nyumba yako nzuri, umeweka milango, alafu uache mlango wazi tu, mwizi akija apite kirahisi. Weka lock ya kutosha. Mwizi akija, yani hata kama akiiba anakuwa kaifanyia kazi. Hamna kumrahisishia. Lazima upate kitu kwa jasho. Maisha ya kitu gani chepesi? Manqoba aanza tambo. Manqoba. Ronaldinho arejea uwanjani, Okello aga Yanga. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Fidelix Vinton anasema ni kweli sister wangu, leo mjengoni kumependeza na beat jipya. Oh yeah? Melisikia lakini biti jipya, vibe jipya. Idi anasema nakupenda dada, uko poa, karibu Kenya, nakupenda zaidi. Niko poa kabisa, asante sana Idi Shabani. Mjuni anasema naitakia Singida ushindi mnene, pigao. Iskari anasema Simba anaongoza ligi kama Yanga hajacheza, Yanga bingwa, labda wanaongoza kwa kadi nyekundu. Mimi ni nani? Tuligeukia sasa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa inasema Simba Singida Black Stars uwanjani leo. Kocha Bandari, mashabiki mtafurahi. Mbeya City wapewa zawadi. Yanga sasa ya kuogopwa. We? Kina Tomaso. Kuna kina Tomaso. Haya picha haitaki, lakini habari ndio hiyo. Yanga sasa ya kuogopwa. Makata nyota wangu wamejipanga ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kiukweli nilikuwa nasoma magazeti lakini nilikuwa nasubiri nifikie gazeti hili hapa kwa hamu kubwa. Nimemuona kipenzi changu Doumbia.
Mi nawaambia jamani, nipeni Doumbia ili aendelee kubaki, tucheze kiDoumbia Doumbia. Habari kubwa inasema Baka Doumbia atafunga sana. Mi mwenyewe nawaambia ni zaidi ya sana. Doumbia unajua bado ana utoto fulani hivi, kwa hiyo vitu vingine mnamlaumu, lakini umri pia unachangia. Simba Singida Black Stars mechi ya kibabe. Kocha Yanga awapa kongole nyota wake. Beki Azam awa mchezaji bora. Kaseja, vijana wangu wako vizuri. Yaani unajua Doumbia bwana, yani bado ana utoto utoto. Yani ye anafanya for fun. Kwa hiyo sasa nyie unajua saa nyingine kwenye maisha yani sio kila kitu ubebe serious. Ukitaka maisha yani yaende. Sometimes nabidi vitu vibebe kwa wepesi. Kuna mashabiki wa Simba huko wananitukana kimoyomoyo. Watu wamewekeza, we Salome Doumbia, watu wamewekeza pesa pale, wamemnunua. Atafanya vizuri bwana, atafanya vizuri. Ramadhani anasema Singida piga hao Mkia FC. Okay. Dennis anasema Singida piga Simba wakome. Mimi Jafari Mungi wa Mkuranga, asante sana. Yohana anasema Yanga bingwa. Haya, na aligeukia gazeti la Uhuru. Peter Raphael anasema yes, yes cousin. Gazeti la Uhuru linasema Mwigulu atoa maagizo mazito viwanja AFCON. Bao 2-1 ni ushindi iliyoupata Simba mbele ya Singida Black Stars ligi kuu bara msimu uliopita. Simba Singida mechi ya rekodi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19. Yanga yataka mabao zaidi ni habari inayoendelea ukurasa wa 18. Sian Masai Ellis mwamuzi aliyestaafu kuchezesha soka. Habari hii inaendelea ukurasa wa 11. Aisha George kiongozi BFT alivyokomalia wingi wa mabondia wanawake klabu bingwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Ibenge aitaja kadi ya Manula ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Elena ajiondoa Cincinnati Open. Habari inaendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Uhuru kwa Jumamosi ya leo. Mjuni anasema Doumbia ni kama Jobu tu. Okay. Kanisius anasema Salome, utashangaa gari la Doumbia likiwaka, nipo Iringa hapa na kusikia. Asante sana. We waache. Iskari anasema Doumbia atafunga Yanga akiwa amebeba kombe. Peter anasema da, leo umechangamka hadi raha. Nakuambiaje leo? Umesikia? Umeisikia hiyo? Leo niko na biti jipya. Biti jipya, vibe jipya. Genge anasema Doumbia aende kulima mpunga Mpanda Katavi. Ah, jamani watu mna maneno. Imani anasema dakika 90 ataongoza Simba pointi 3 muhimu na kupata nikiwa Shinyanga. Asante sana kutoka Shinyanga. Charles anasema Simba damu. Damu damu. Haya, na aligeukia gazeti la Spotika na burudani. Habari kubwa hapa inasema utamu upo hapa. We ukitaka utamu njoo utaupata Serie A. Saa 7:30 pale Italia kuna mechi zitachezwa pale. La Liga pia mechi zinapatikana pale. Ligi kuu bara. Ligi kuu bara saa 12 kamili jioni Singida watacheza na Simba. Usiku pale Bukombe saa 2:30 pia kutakuwa na mechi ya Kagera. Kagera na wenyewe watacheza leo. EPL saa 2:30 mchana pale England Manchester na wenyewe watacheza. Yanga Sports Club Aziz Ki sio bure. Miaka 30 ya Bongo Flava kinawaka Dodoma. We? Habari inaendelea ukurasa wa pili. Nani yupo Dodoma? Twende wote jamani. Hadithi ya Samson ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Burudika. Gazeti la burudani. Edward anasema Doumbia ni Doumbia tu, wangetuuliza sisi tulishawahi kuwa na Doumbia. Daniel anasema yani Doumbia atakuja kufunga kwenye mechi muhimu, hamtaamini macho yenu. Wallahi tena mimi nakwambia kabisa kabisa. Yani ile mechi ambayo hamkutarajia kupata ushindi afu yeye ndo anawapa ushindi, afu sio bao moja, mabao matatu ndani ya mechi moja, afu yote amefunga Doumbia. Hey, imagine sasa jina langu la pili ndo linakuwa Doumbia. Salome Doumbia. Haya, upande wa magazeti nahitimisha na gazeti la Sportika burudani ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema Konsa nataka makombe Arsenal. Ni habari kubwa ambayo imepewa uzito hapa. Spurs imepania EPL ni habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumamosi ya leo, na hivi ndivyo ninavyotamatisha magazeti kwa Jumamosi ya leo.